Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na kibali chake. Tumebakiwa na siku 3 za kumaliza mfungo wetu. Haleluya. Ndani ya hizi siku 3 naamini kutakuwa na kitu kikubwa zaidi. Ndio maana tunapoingia kwenye maombi ule muda wa saa 11 huaga kuna kitu cha tofauti. Na nguvu ndivyo ilivyoongezeka zaidi ya ile ya kwanza. Haleluya. Tunakukaribisha na wewe pamoja tumalize maombi yetu. Amen. Haleluya. Ndani ya wiki zote hizi, mwezi mzima huu, nilikuwa nazungumza juu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na season ambayo tunayo. Naamini kwa wale wote ambao mnafuatilia na wale ambao mmekuwepo darasani, kuna kitu kikubwa mmeanza kukijua au mmekijua, kwa sababu tulikuwa tukiingia in deep. Haleluya. Tuliona ndani zaidi, tulienda ndani sana, tulizama kabisa kwenye neno na tukamuona Bwana. Haleluya. Nyakati wa Pili 7 na ule mstari wa 14. Kuna binti yangu mmoja akanipigia simu akasema, mama, namshangaa sana Mungu. Na mimi nikasema ehe, yani tangu nimeamka kuna kitu uliwahi kutufundisha. Tangu nimeamka neno lilikuwa linanizunguka tu. Hili neno ni Nyakati wa Pili 7 na mstari wa 14.
Yes.
Lakini nilipokuwa nikiendelea kusoma hili neno likawa tamu sana ndani yangu. Nikamwambia huyo ndiye Mungu. Haleluya.
Amen.
Ulikuwa ukiniuliza hivi Mungu anazungumzaje? Huyo ndio Mungu anavozungumza. Hata sisi tunazungumza na Mungu kwa njia hiyo. Neno likizunguka sana kwenye akili yako, ukiwa unaosha vyombo lipo, ukikaa ndani lipo, ukiingia chumbani neno hilo hilo lipo. Jua Mungu anazungumza na wewe.
Amen.
Utulie na ulisome tena kwa utulivu, utamuona Mungu akizungumza na wewe kupitia huo mstari. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yote haya ni maelekezo na kufuatilia tunachokifundisha kwenye madhabahu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoyote anayefuatilia darasa huaga ana maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi tunavyosoma neno huwa tuna maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi mwenyewe leo nilipata maswali mengi sana wakati nikiwa na mtafakari Mungu kwenye andiko la Yeremia 14 na ule 44 na ule mstari wa 15, sio uende huko. Haleluya.
Amen.
Najaribu kukutafakarisha kwamba Mungu huwa anazungumza na Mungu huwa anasema. Ila Mungu anazungumza na yule mtu aliyetulia anatafakari. Mungu huwa anazungumza na mtu yule aliyekaa kwa utulivu akiwa ametulia katika maombi. Haleluya.
Amen.
Katika maombi ndio sehemu sahihi ambayo Mungu anashuka.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Horakasaka ribosaka rabasika. Wakati wa utulivu huwa kuna kitu kinatokea.
Amen.
Daudi wakati yuko mlimani ametulia, alipoona lile uvumi, miti ikitikisika, akaona upepo mkali, akaona dhoruba kuu, akajua Mungu yuko hapo.
Amen.
Akaendelea kutulia. Lakini kumbe Mungu hakuwepo hapo. Akaendelea kutulia, kukawa na tetemeko kubwa, radi, ngurumo kubwa, akajua Mungu ndio huyu anakuja. Kumbe Mungu hakuwepo. Haleluya.
Amen.
Lakini alipotulia, Mungu akasema. Hey, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utulivu ni wa muhimu sana.
Amen.
Usikurupuke. Hata kama kuna hali fulani tunapitia, wewe usikurupuke. Haleluya.
Amen.
Nabii wa Bwana, tunapita, lakini Bwana anasema tutulie. Ngurumo ikija, radi, we tulia. Kuna watu wanalala njaa, lakini ndani ya kulala njaa, ukiwa na utulivu, Mungu atakuletea mtu. Utamshangaa Mungu, maana Mungu wetu njia zake sio njia zetu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe, karibu.
Amen.
Nyakati wa Pili
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wake wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
sura ya 7 mstari wa 14.
Sasa macho yangu yatafumbuka, na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema ikiwa watu wangu, namba moja, wakijinyenyekeza. Mimi nimejaribu kufikiria mtu mnyenyekevu ni mtu gani? Ni mtu mtulivu, hana papara, hana pupa, ni mnyenyekevu. Hata akitukanwa anamwangalia Bwana.
Amen.
Huyo ndio mtu mnyenyekevu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, sio kujinyenyekeza tu, na kuomba. Unyenyekevu unaenda na maombi. Haleluya.
Amen.
Alafu na kunitafuta uso wangu. Haleluya.
Amen.
Kumbe tunatakiwa tutafute uso wa Mungu, Margaret.
Hallelujah.
Uso wa Mungu unatafutwa. Uso wa Mungu unatafutwaje? Kwa kujinyenyekeza na kuomba. Hapo ndipo utauona uso wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Wakijinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, matendo mabaya, tabia mbaya, ukiziacha, Biblia inasema ndipo utakapouona uso wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Anasema basi nitasikia. Haleluya.
Amen.
Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Kumbe dhambi tunasamehewa kwa kutii, kwa kusikiliza neno, kwa kutafuta uso wa Mungu na kuziacha dhambi zetu. Ndipo hapo Mungu anasikia kutoka juu mbinguni. Haleluya. Na kufuta dhambi zetu na kuponya nchi yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunapoingia kwenye haya maombi ya kufunga na kuomba, Mungu anaponya nchi yetu.
Amina kubwa.
Mungu anaponya ardhi zetu.
Asante Bwana.
Mungu anaponya.
Yes.
Tumetoka kwa wazazi wetu, tumerithi kutoka kwa wazazi wetu. Nchi yetu inaweza kuponywa pale tutakapojinyenyekeza na kuacha njia zetu.
Hallelujah.
Ndipo Mungu anapotusamehe dhambi zetu na kuponya nchi yetu.
Amen. Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Hatuna pa kukwepa neno. Tutajitia moyo, tutajifariji, tutaona Mungu ni Mungu tu, lakini Mungu si Mungu tu wa kawaida. Ni Mungu ambaye anatamani kila mmoja ainue sauti yake, ainue moyo wake.
Yes.
Nilimsikia mwimbaji hapa akiimba, nikasikia kitu cha tofauti kilinigusa.
Haleluya.
Amen.
Nikatamani ningelikuwa nimekaa kwenye hichi kiti. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingi Mungu anaweza kukusikiliza, lakini tutakapoacha njia zetu na kumwangalia, tuko kwenye mfungo, kwenye hii madhabahu, tulimuomba Mungu, anasema sasa macho yangu yatafunguka.
Hallelujah.
Kumbe Mungu macho yake hayatuoni tukiwa hatujinyenyekezi, tukiwa hatuna maombi, tukiwa hatujui namna ya kuingia mbele za Bwana, na masikio yake hayasikii mpaka tutakapotubu dhambi zetu, ndipo masikio ya Mungu yanafunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa kurudi. Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa kumwambia Bwana, narudi, narudi. Haleluya.
Amen.
Narudi, narudi kutoka
Mbali Bwana unikaribishe sasa narudi,
e Bwana, narudi Yesu.
narudi, narudi kutoka mbali.
Rabasakarabosa rimobo shatarabakuria bosa ribobo sakarabakatara.
Bwana unikaribishe sasa narudi.
Huu wimbo haukuimbwa na mtunzi kwa ajili yake. Huu wimbo haukutengenezwa na mtunzi kumfurahisha. Huu wimbo ulitoka kwa Mungu direct, kwa sababu ni wimbo unaogusa maisha ya mtu aliyechakaa, aliyoko kichakani, aliyoko kwenye shimo, hakuna wa kumtoa.
Yes.
Huu wimbo ulimstahili huyo mtu ambaye ameambiwa na HIV, hana tumaini tena, anaona kaburi, anaona jeneza, anaona vidonge. Huu wimbo unakustahili unapotulia mbele za Bwana. Wakati umeshika vidonge vyako, piga magoti, mwambie Bwana, ninarudi kwako, nifanye tena kuwa mwana wako. Biblia inasema yule kijana aliporudi, baba yake alipomuona kwa mbali, alimkimbilia, akakaa kifuani mwake, akamfurahia. Kuna baraka kwa mtu anayerudi kwa Bwana.
Hallelujah. Yes, Lord.
Tuna makosa mengi, dhambi zimetuzingira, zimetuteka, lakini kuna neema na njia pekee ya kurudi kwa Bwana.
Yes.
Wakati unaimba huu wimbo kwenye chumba chako cha ndani, utaona machozi yakishuka, yakitiririka na kuona uzima.
Hallelujah.
Kuna chemichemi na mito itazaliwa kwako.
Yes, Lord. Yes.
Utamshangaa Mungu, kitu cha tofauti kitatokea. Hautaona tena vidonge. Utamshangaa Mungu, tumaini jipya litaingia. Wakati umeambiwa una dalili za kansa, wewe unatakiwa kumuita Bwana. Mwambie Bwana, narudi kwako, nifanye kuwa mwana wako tena.
Rakayeketebo. Rimaya. Setebosa.
Riba shantarabosaka ribobosaka rabosika.
Yeketeraba yemasi. Riyaba yekete.
Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakiomba, wakitubu na kuacha njia zao mbaya, Biblia inasema Mungu atashuka, atafungua macho yake, atafungua masikio yake, atasikia haja za mioyo yetu, atatibu majeraha yetu, atatuongoza katika kweli yote, atatusababisha tumjue Mungu wa kweli.
Yes. Yes, Lord. Hallelujah.
Tutaingia katika pendo la tofauti. Horabasakarabosi.
Wakati mume amekuacha kutoka amekuja amelewa,
Toka mbali sasa uni
ndugu wamekucheka, wanasubiri kifo chako. Bwana naru, we mwimbie Bwana sifa.
Bwana narudi.
Haujui kuomba, lakini kuna sauti yako Mungu anaitamani mbele zake.
Yes.
Maombi pekee yanaweza kumgusa Mungu. Abigaili aliposikia taarifa kijana amekuja, anamwambia hujui yaliyotokea, Bwana wetu amemfukuza Daudi vijakazi wake, amewarudisha mikono mitupu, na kuambia kwa Daudi aliyekuwa akitunza huu msitu wote, hatukupata dhara lolote wala hatukuwa na vita, kuna jambo litatokea kwetu. Haleluya. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 23. Kuna kitu tuone wakati baba anakuja. Kuna neema, kuna kibali, kuna tumaini jipya.
Amen.
Uliokata tamaa, machozi yako yamekwisha leo.
Amen.
Maumivu yako yamekwisha leo.
Amen.
Majeraha yako yamekwisha leo.
Amen.
Lazima tumuone Bwana tena akitubadilisha.
Yes, Lord. Amen. Samueli wa kwanza 25:1.
25, 23.
Amen. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi
Ndipo hapo Abigaili alipomuona Daudi
alifanya haraka kushuka juu ya punda wake.
alifanya haraka. Ukisoma mstari wa 14 ndio wataelewa kidogo.
Amen. Lakini kijana mmojawapo
Lakini kijana mmoja wapo
alimpasha habari Abigaili
alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama Daudi
mkewe Nabali, kasema, tazama Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani
alituma wajumbe kutoka nyikani
waje ili kumsalimu bwana wetu,
waje ili kumsalimu bwana wetu, naye Nabali akawatukana.
naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana,
Walakini watu hawa walitutendea mema sana,
wala hatukupata dhara,
wala hatukupata dhara, wala sisi
wala sisi hatukupotewa na kitu chochote
hatukupotelewa na kitu chochote
wakati wote tulipokuwa nao.
wakati wote ambao tulikuwa nao.
Tulipokuwako mavueni,
Tulipokuwepo mavueni,
watu hao walikuwa boma kwetu
watu hawa walikuwa boma kwetu usiku na mchana,
usiku na mchana. Wakati wote tulipokuwa nao
wakati wote tuliokuwa nao tukiwachunga kondoo.
tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue
Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda,
na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya
kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote.
juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa
Kwa kuwa yeye Nabali ni mtu asiyefaa kabisa,
kabisa, hata mtu hawezi kusema naye.
hata mtu hawezi kusema naye.
Ndipo Abigaili akafanya haraka,
Ndipo Abigaili, mwanamke mwenye ufahamu, akafanya haraka,
akatoa mikate 200
akatwaa mikate 200
na viriba viwili vya divai
na viriba viwili vya divai
na kondoo watano
na kondoo watano waliofanywa tayari
waliofanyizwa tayari, na vipimo 5 vya bisi
na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200.
na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda.
Akavipakia vile vitu juu ya punda. Mstari wa 23.
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi,
Ndipo hapo Abigaili alipomuona Daudi, sikia Hapo.
Alifanya haraka kushuka juu ya punda wake.
Akafanya haraka, akashuka juu ya punda wake.
Akamwangukia Daudi kifudifudi.
Akamwangukia Daudi kifudifudi.
Akainama mpaka nchi.
Akainama hata nchi.
Akamwangukia miguuni pake. Juu.
Sasa sikiliza, weka kona.
Amen.
Huyu mwanamke Abigaili alimwangukia Daudi miguuni. Akashuka kifudifudi miguuni pake. Akaanza kuongea. Huyo ni mtu anaongeleshwa. Vipi kwa Mungu wetu? He? Huyu ni mtu anashuka miguuni pake. Kwa Mungu wetu tunatakiwa kufanya zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke huyu akasemaje?
Akasema, juu yangu bwana wangu,
Juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi, na uwe uovu.
juu yangu mimi, na uwe uovu, Tafadhali mjakazi wako,
Tafadhali mjakazi wako,
na anene masikioni mwako,
na anene masikioni mwako,
nawe uyasikize maneno ya mjakazi wako.
Yaani nilikuwa nikijaribu kuwaza, laiti kama haya maneno ni ya kariri, alafu niingie mbele za Bwana nimweleze Mungu haya maneno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ni maneno ya mtu aliyeshuka, aliyenyenyekea, aliyeona kifo mbele yake. Ili kile kifo kiondoke, tunahitaji unyenyekevu na kurudi mbele za Bwana.
Oh! Hallelujah.
Mwanamke huyo aliona jinsi ambavyo watoto wake watakavyouliwa. Aliona jinsi yeye mwenyewe atakavyokufa, akaona na mumewe jinsi atakavyopotea. Haleluya.
Amen.
Akashuka. Maneno haya ni maneno ya mtu mwenye ufahamu.
Amen.
Tena sio ufahamu wa kawaida, ufahamu wa kiungu.
Amen.
Haya maneno niliyarudia zaidi ya mara 6 nikiyatafakari. Nikajaribu kuona laiti tungeliweza kumwambia Mungu namna hii, Mungu asingekuwa na tunateketea kiasi hiki. Laiti tungejua kushuka miguuni pa Mungu namna hii, maisha yetu yangebadilika.
Amen.
Laiti tungejua kumwabudu Mungu kiasi hiki, na kuambia hakuna mtu angelia kuomba maji.
Amen.
Hakuna mtu angehangaika kulipa eti kwenye daladala unalipa. Ungeshangaa Mungu angefanya mambo ya ajabu. Mungu wetu anatisha. Mungu wetu anashangaza. Lini tumemshangaza Mungu? Ukasema leo ni siku special kwa ajili ya Bwana. Ukashuka mbele za Bwana, ukamwabudu katika roho na kweli, ukaanza kujimimina mbele zake. Kwanza unatakiwa uanze na kumsifia yeye, maana bila yeye tusingelikuwepo.
Yes.
Harabashantarabosika.
Maya katabose.
Bado na utazama ule wimbo, jamaa akaimba, alikuwa katika roho kabisa, akasema narudi, narudi Bwana, narudi
Narudi
kutoka mbali, e Bwana wangu
kutoka mbali, Bwana unikaribishe, Bwana narudi.
karibu, e Bwana. Rabashantarabosika. Mwanamke akashuka mbele ya Daudi, akaanza kueleza jinsi ambavyo ameyaona au amehadisiwa habari za Daudi. Lakini katika kueleza kule ilikuwa kana kwamba anamweleza Mungu na sio Daudi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Bwana.
Mwanamke akasema,
Akasema, juu yangu bwana wangu,
juu yangu Wangu, juu yangu mimi na uwe uovu.
juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako
Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, na wewe uyasikilize maneno ya mjakazi wako.
na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Nikusihi bwana wangu,
Na kusihi bwana wangu,
wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa,
wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali,
yaani Nabali, kwa maana
kwa maana kama alivyo,
kama lilivyo jina lake
kama lilivyo jina lake, ndivyo alivyo yeye.
ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Lakini mimi mjakazi wako
Lakini mimi Bwana mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyewatuma.
sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana wa herufi kubwa,
Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana Mungu wa Israeli, na ishivyo nafsi yako, kwa kuwa Mungu mwenyewe
na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana wa herufi kubwa amekuzuia usimwage damu,
amekuzuia usimwage damu,
tena usijilipize kisasi
tena usijilipize kisasi mikononi mwako mwenyewe.
mkononi mwako mwenyewe. Basi sasa adui zako.
Weka koma. Huyu mwanamke, ukisikia Mungu imeandikwa na herufi kubwa yote, jua ni Mungu wa kweli, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
Asante Bwana. Yeketerabosa.
Mwanamke hakushuka tu kwa Daudi, bali alishuka hata kwa Mungu. Akawa anamweleza Daudi jinsi ambavyo Mungu ambaye amesababisha yote hayo, bado kuna rehema, bado kuna toba. Anasema usiliangalie mimi mjakazi wako, kosa hili usilihesabie kwako. Haleluya.
Amen.
Natamani tujue namna ya kwenda kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Endelea kusema, basi sasa adui zako
Basi sasa adui zako
na hao wamtakiao bwana wangu mabaya
na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali.
wawe kama Nabali.
Hey, haleluya.
Amen.
Ehe.
Na sasa zawadi hii
Na sasa zawadi hii
mjakazi wako aliyomletea bwana wangu,
mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu,
na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe
na kuomba unisamee
kosa lake mjakazi wako,
kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa
kwa kuwa hakika Bwana wa herufi kubwa
hakika Bwana Mungu mwenyewe
atamfanyia bwana wangu nyumba
atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana.
iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana.
Weka koma.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke alijua, akamsifia. Tunatakiwa unapoenda mbele za mtu, pia tunatakiwa hekima ya kiungu iwe juu yako.
Amen.
Robo sakarabakuta.
Mayakata.
Hekima ali wala pigi kelele. Huyu mwanamke usisahau, yuko miguuni pa Daudi, anaendelea kuongea, anaanza kumsifia Daudi. Horebasakarabasia
Yakatamosa.
rikayantarabosaka.
Rama mama mama seke.
Kuna kitu natafuta hapo. Rikasakarabosaka riboboshanta.
Leketera baba.
Kuna watu leo, Mungu awasamehe, wako kwa ajili ya kutafuta makosa juu ya watumishi wa Mungu kwenye hizi taarifa kwenye simu, wako tayari kutafuta makosa.
Amen.
Lakini huyo huyo mtu ukimwambia njoo usimame uongee hata maneno mawili, hawezi. Tunapohubiri mbele zako, tunahubiri macho yako, tunahubiri akili yako, tunahubiri ufahamu wako, na tunasikiliza kwa Bwana.
Amen.
Ni ngumu kuenda tu kama tunasoma risala. Ndio maana unaona kuna wakati tuna stuck kidogo. Kama kuna kitu tunachukua taarifa fulani alafu tunaendelea. Mwingine anasema mbona hapo hajatoa andiko? Andiko lingine ni lako, tafuta mwenyewe. Tunakutafunia umeze na pia ucheue usiku utafune tena.
Kabisa. Woo.
Kuna watu wako hapa wanaumwa, wanatamani Mungu awaguse. Kuna watu wako hospitali wamefungua vipindi, wanasikiliza, wanapata faraja, wana mioyo yao iliyo katika hali ya kufa inainuka tena wanapolisikia neno. Kuna faraja. Daudi alitamani hii faraja isikie kwa mwanamke mmoja mwenye akili timamu.
Hallelujah.
Alitamani kwa sababu yale maneno yalimvunja moyo.
Yes.
Ukumbuke alilinda ile nyika yote usiku na mchana, hawakulala. Leo wamepungukiwa, akasema nenda kwa Nabali, leo ni siku ya kukata manyoya ya kondoo. Ratiba zote Daudi alikuwa nazo, ndio maana akawatuma, na kweli walimkuta Nabali akiwa anakata manyoya ya kondoo. Wakamweleza kitu ambacho ametumwa na mfalme Daudi. Yeye akaona kana kwamba wanacheza tu, hakuwasikiliza, hakutii sauti, akawafukuza. Moyo wa Daudi uliwaka. Hata wewe mwenyewe kuna vitu vinakatisha tamaa, lakini ukimuita Bwana ukarudi magotini pake, yeye ni faraja, yeye ni tumaini jipya, yeye ndio mti wa uzima.
Amen. Amen. Yes, Lord.
Hakuna uzima wowote unaweza kupata mahali, tunapata kwa Yesu. Faraja yetu pekee ni Yesu. Hakuna mahali rafiki yako anakutia moyo anarudi nyumbani.
Say.
Umefiwa, watakuja watakutia moyo, watakuaga, wanarudi kwenye nyumba zao. Unabaki mwenyewe ukilia, hujui msaada unatoka wapi. Lakini ukijua msaada unapotoka, hautalala, hautanyamaza.
Amen.
Utajua wewe nendeni, lakini nabaki na Yesu wangu.
Rakayeke. Amina kubwa.
Ndio maana Mungu alijua, akasema mimi ni baba wa yatima, mume wa wajane. Tatizo hatujajua nafasi zetu kwa Mungu. Mjane analia, sina chakula, nitafanya nini? Unaye mume, yaani jamaa mwenye vyote, ndio aliyekupa hiyo pumzi, ndio aliyomchukua mume wako.
Amen.
Simama, mwambie, mwambie narudi leo.
Amen. Amen. Hallelujah.
Utamwona Mungu. Huyu mwanamke akashuka, Daudi akapata faraja. Moyo uliokuwa umeshika panga, moyo uliokuwa umeshika mshale, moyo uliokuwa unaenda vitani ulinyamazishwa na mwanamke. Mwanamke, ukijua nafasi yako, hatutateseka.
Amen.
Ndoa zetu zitakuwa raha tu. Haleluya.
Amen.
Watu wakisema ndoa yangu inazingua, wewe utasema katika wanawake wote mimi nina ndoa. Hata kwenye Mithali 31 mstari wa 10 anasema mume wake humsifu malangoni, kwa sababu amejua kunyamazisha vita.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Abigaili akaendelea kuongea na Daudi mpaka Daudi moyo wake ukayeyuka. Akamwambia basi sasa inuka. Akapokea vile vitu mikononi mwa Abigaili. Abigaili akarudi nyumbani mwake kwa amani. Anarudi nyumbani anakuta vita mpya. Haleluya. Unakuja mbele za Bwana, ukirudi nyumbani ndio mume kacharuka au mke kacharuka, mtoto kacharuka. Haleluya. Abigaili hakuongea na Nabali, kakuta anafanya sherehe, wamekunywa, amelewa. Abigaili akatulia. Asubuhi pombe ilipomuondoka ndipo alipokaa na mumewe, akamweleza yote, hakumficha kitu. Biblia inasema Nabali Na mambo yote aliyokuwa nayo na jeuri yake yote, aliposikia habari za mkewe alivyomfuata Daudi, moyo wake ndani yake ulikufa. Moyo wake ndani ya Nabali pamoja na ukorofi wake kupitia jina alilonalo, moyo wake ulizimia.
Hallelujah.
Ndani ya siku 10 Biblia inasema Nabali alipata na ugonjwa, alikufa. Kuna wakati vita si vyako, vita ni vya Bwana.
Amen.
Tunapambana na akili zetu, lakini tumemsahau Mungu. Wamekunyang'anya kiwanja chako, hutakiwi kudili na mtu, dili na Mfalme Yesu aliyekupa ardhi.
Rakayeketerebosa.
Amesema nitaiponya ardhi yako. Ardhi haiponywi hivi hivi, ni kwa toba.
Amen.
Tunatembea na roho za umaskini kwa sababu hatujajua ndani yetu tunaye mtu mkuu sana.
Amen.
Ukimuita anaitika.
Amen.
Riba shantarabosa.
Rimaya kataboseke.
Rika yantarabosaka.
Rimomomomosa.
Hatutakiwi kulia sana, lakini tuwe na matumaini. Hata mti uliokatwa unaweza kuchipuka tena.
Amen.
Maisha yako yamekuwa ni ya mateso, lakini kunalo tumaini. Mwambie jirani yako kuna tumaini.
Amen. Kuna tumaini.
Nitainuka tena, nitajenga tena, nitapanda tena, na hakika nitavuna.
Nitainuka tena, nitajenga tena, nitapanda tena, na hakika nitavuna.
Zungumza na Mungu peke yake.
Asante Bwana. Kaya.
Yeye ndio pekee shujaa. Yeye ndio pekee anayeweza kuondoa matatizo ndani yetu. Huyu mwanamke angelikuwa mjinga akasema basi sasa mimi nifanyaje? Kama ameshamjibu amemjibu tu. Angelala, wangekufa. Wangekufa. Kumbe tunatakiwa kuinuka.
Amen.
Jaribu linapokuja inuka. Usikae chini kujitesa.
Hallelujah.
Mwanamke akaimiza hima, fanyeni haraka, weka hivi vitu, pandisha kwenye punda na vijana nyuma yake, twende.
Hallelujah.
Hivi nikuulize, ukombozi wa Abigaili na nyumba yake ulitokana na kukaa?
Hapana.
Ulitokana na kukaa bure?
Hapana.
Kuna vitu lazima ufanye ili umpate Mungu.
Amen.
Alijitoa, akatoa na sadaka, akabeba kwa sababu ya Bwana.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako.